Jabu Bunduki Light Mkuki, mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion. Ni wakati mwingine tumekutana, nipo mitaani, naendelea kukusanya data, taarifa kuhusiana tu kuelekea kwenye pambano kubwa hilo la DAR Boxing Derby, na vile vile nipo maeneo ya Goba huko jijini Dar es Salaam. Nimemfuata comedian mkali wenu, jina sogeni masikioni mwako. Basi nipo hapa, tutaweza kupiga story mbili tatu. Ikiwa story mojawapo ni hiyo kuhusiana na pambano hilo la DAR Boxing Derby, mwenyewe pambano hilo anatupa karata yake kwa nani na mambo mengineo. Oe, inakuwaje? Kama majina ambayo anayatambua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Jackson Spakila. Hilo ndo jina langu. Naitwa Jackson Spakila. Number one handsome comedian aka mtoto wa mama Kizimkazi. Hivyo.
Kwa ni comedian handsome pekee hapa Tanzania au duniani?
Ka Tanzania, duniani kuna mahandsome.
Mr Bean kakupita.
Mahandsome afu ana hela.
Mr Bean kakupita.
Mr. Bean, Mr. Bean gani? Hajanipita. Mr. Bean hapana. Yule kituko sana.
Aya, sasa wale ambao wapo ambao wanakujua tu hivi baada ya comedian, wale ambao hawakujui background yako, maybe wewe ni mwenyeji wa wapi, na vile vile kipi ambacho kilikusukuma kuingia kwenye comedian? Tunafahamu na sasa hivi umeruka tena stage umeingia kwenye boxing. Tuanze hapo kwenye comedian. Kwanza ni mwenyeji wa wapi na kipi ambacho kilikusukuma ukaingia kwenye comedian?
Sawa, mi nimezaliwa Muhimbili Hospital, by the way, nimezaliwa Muhimbili Hospital. Kwa mimi ni mwenyeji wa Muhimbili pale. Kwa Muhimbili pale kuna chumba changu pale. Nimezaliwa Muhimbili tarehe 5.
Unachukua kodi.
Pale nachukua kodi Muhimbili. Kuna siku nimeenda pale nikuta kuna mgonjwa mmoja mahututi, nikamwangalia kaka nimtoe nikamwacha. Kuna chumba changu pale Muhimbili. Nimezaliwa pale. So mimi ni mwenyeji wa Muhimbili kabisa. Ingawa wazazi wangu, mamangu Makonde wa Msumbiji, babangu Muyao, kwa sababu yote Wayao Tunduru. Nimezaliwa tarehe 5 Juni mwezi wa 6 98. Mwezi wa 98, tarehe 5 mwezi wa 6 98 Muhimbili Hospital pale. Ni mtoto wa tatu kwenye familia wa watoto watano maana yake. Kakaangu wa kwanza anaitwa Thomas, kazaliwa 89, anakuja dada yangu wa pili anaitwa Agnes, kazaliwa 95, alafu nakuja mimi na wengine. Umeona bwana, maisha tu, ugumu wa maisha ndio unasababisha nijichetue, nijichekeshe. Kwa hiyo sio kama nilisomea comedy, no, me by the I was very genius shuleni bro.
Maisha la ngapi?
Mimi nimesha form 4 na form 4 nilifaulu vizuri, nilipata 1 ya 7 nakupa maisha.
Kwa hiyo ukaishia form 4.
Nikamwambia mama vipi? Ah, mwanangu hapa sasa sikiza, nina milioni 2. Nikusomesha au nikanunue kiwanja nijenge? Nikamwambia mama acha maziara. Usipoteze hela yako nisije nikamuni shuleni baadaye. Kapoteza msingi, jenga kiwanja, mimi nitatafuta maisha yangu hata kwa ugumu. Kwa hapa yenyewe nipo katika harakati za kutafuta maisha yangu kwa ugumu kutokana na ahadi ya mama nilomwekea. Ndio maana nataka nipande hadi ulingoni. Ni kutokana na sio kama fanya move hivi, kwa ugumu tu wa maisha umesababisha nianze comedy, kwa sababu nikaangalia nikasema da, niwe mwizi?
Ingia kwenye.
Hapana, ni kwa nikasema kama nina idea ya kutunga tunga idea za comedy, ngoja nijaribu kufanya, huenda Mwenyezi Mungu akaniandikia riziki yangu huko. Kwa hiyo kwanza alhamdulillah mambo yakatike, ndio hivyo tupata riziki 1000 2000 una survive huku tuna target. So maisha uvumilivu, maisha subira, mafanikio aje leo, mafanikio ni process ya muda mrefu, hasa sisi ambao tumetoka katika familia za kimaskini. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema rasmi uliingia kwenye comedian mwaka gani?
Rasmi nimeingia kwenye comedy I think 2015, 2015 ndo nilianza rasmi kufanya comedies.
Kipindi kile ndo hayati anaingia naye madarakani Magufuli. Miaka hiyo 15.
15, maana 2015 nikaingia kuna moja Timamu 2016 ndo tukajiunga na Timamu kina Ibitoke kipindi kile, kina Timamu African Media, ndo tukaanza 2016 ile. Ndo taa mdogo mdogo tukaanza 2017 ndo tukaanza kwa maarufu ile mkali wenu Ibitoke, ndo mpaka leo alhamdulillah tunapambana.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni mkali wenu, official comedian handsome pekee hapa Tanzania ambaye ametoa
Ukiangalia hapa wewe mweupe lakini mimi ni mweusi, lakini mimi nimekufunika.
umenizidi, nakubali.
Uwenza. Bado mawani tu hapa.
Ametoa kwake hapo kuhusiana na kwa ufupi, maana tukianzia tangu alivyozaliwa mpaka hivi sasa ni muda mrefu, tutaweza kutumia hata miaka, ila amesema kwa ufupi chanzo ama sababu iliyomuingiza comedian na mambo mengineyo. Basi hivi sasa wapo ambao ama Tanzania wanafahamu wewe bado ama umeingia kwenye boxing, unaweza ukawaambia kipi ambacho kimekusukuma na nani ambaye alikuvutia ukasema na mimi lazima niishi humo?
Mi akijanivutia, hakuna mtu yote ananivutia kwa sababu kikwela yoyote napigana naye.
Ja.
Yani njaa na maisha ndio yamenivutia huko, kwa sababu nikisema let's say Twaha Kiduku ndo kanivutia, kwa siku ikiwa hela nipigana Twaha Kiduku nitaogopa, lakini mimi njaa ndio imenivutia. Kwa hiyo siwezi kupigana na njaa ulingoni, nitapigana na hao wakina nani. Chengine ni mi kijana ambaye na focus nitimize ndoto zangu. Ndoto zako hauwezi kutimiza kwa njia moja tu, kwa sababu kesho fumbo. Tuna macho tunaona mbali, lakini kuona kesho hatuwezi. Kwa sababu ili ufanikiwe hauwezi tu ukaanza. Kuna watu wengi wamefanya vitu vingi wakafanikiwa, kwa sababu hatujui tumeandikiwa nini na Mwenyezi Mungu mbele yetu. Uone nikana siku kwenye comedy, kwenye kuigiza na pambana tu effort kubwa, kwa Mwenyezi Mungu anaandikia kwenye kupigana ngumi. Ukienda tu pambano la kwanza Tanzania, pambano la pili Ulaya, unapata milioni 500. Hauwezi jua.
Unakuja kushusha mjengo wako kwenda.
Unakuja kushusha mijengo mingine mingine mingi mingi. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi jua. Mimi na chochote ambacho kinaitwa kinaingiza hera, ambacho akiharibu maadili ya Kitanzania, avunji sheria na kanuni na taratibu, pia azimkufuru Mwenyezi Mungu, mimi utanikuta. Kama siku ukiona mashindano ya Tanzania nimevaa nguo za kike na shindana, usije ukashangaa kakangu, ni hela. Ni maokoto. Kwa mfanya comedy, sasa hivi nimeona boxer inafanya vizuri kama wakina Peak Media, kina Semunyu na wengine wengine wana support na mapromoter sasa hivi wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni hela. Siendi kwenye ngumi kutafuta umaarufu, akamwona mimi umaarufu sitaki, nataka hela.
Nataka hela.
Na kwenye hela kangu mimi napigana na mchoto, hata kiweko bwana hapa Oscar ule mtoto wa wapi yule anapiga ngumi.
Akozi mabibi.
Iwekwe anaruka nayo hivi na hivi. Iweke sijui na kina Lola sijui kina Nasibu na kina Mwakinyo, kina Selemani Kidunda, bwana mwanajeshi, na mimi nakupiga na ujeshi wako. Kiwa kwa hela.
Anakusikia
Kaka ananisikia na ananijua balaa langu. Nampiga na jebu tu papa.
kama samaki.
Kama Samari alivyompiga Twaha Kiduku.
Haya bwana, tunaelekea DAR Boxing Derby hapo. Miongoni hata ama miongoni mwa mapambano ambayo yamesha postiwa ama ameshaanza kutangazwa ni kati ya Issa Nampepeche na ndugu yako LOREN JAPHET. Kwanza hapo karata unitupa kwa nani?
Mi nampa Loren, although anapigana na Mpepeche, sijui simjui vizuri, nisiwe mwongo kwa sababu anatoka Manyamala, simjui vizuri, lakini pia I think and I'm sure pia anaweza kuwa mzuri kwa sababu mpaka akakubali kupigana na mtu kama LOREN JAPHET, maana ana a lot of confidence, kwa sababu kuna watu wanajua ngumi automatic.
Kwa maana Nyamala.
Mtu kama Loren anajua ngumi, mtu kama Nasibu, mtu kama dogo mmoja anaitwa Slim, mimi namta Messi wa ngumi anajua, mtu kama Chino, Ibrahim Class, mtu kama TONY Rashid, mtu kama Oscar huyo. Ni watu ambao tunajua wanajua ngumi. So mpaka unaamua kukubali kupigana na mtu kama LOREN JAPHET, maana naye pia uko vizuri. Nampa karata yangu LOREN JAPHET kwa sababu ni mtu ambaye namjua, afanya mazoezi, ana uchungu wa ngumi. Afagopa sana mtu kupigana na mtu mwenye kigugumizi. Sio watu wenye kigugumizi tunakuwa noma, yani tukiwa tupo katika hasira tunakuwa noma, tuambie kitu.
Kama Vietnam amrudi nyuma.
Aturudi nyuma, tunavumilia ngumi inakuwa noma. So Loren anaenda kushinda kwa asilimia kubwa. Najua I don't know huyo mpinzani wake ni sababu simjui vizuri, ni mzuri kiasi gani, lakini LOREN JAPHET nampa karata yangu. Kwa mapambano mengine nilivyosikia sasa tulivyokuwa tunaongea behind za kamera, Oscar Oscar anapigana sijui. Oscar Oscar naye mzuri. Sijui anapigana.
Cheza na Tony Rashid.
TONY Rashid mzuri ingawa simjui vizuri, lakini Oscar mimi karata yangu nitampa Oscar kwenye mapambano hayo. Nitampa Oscar maana oh, Oscar mweusi yule mbubu. Kwa nitampa hivyo.
Swala kati ya huyo LOREN JAPHET na Issa Nampepeche, tumzungumzie Loren kidogo. Unadhani utofauti wake ni upi kama ni mdau wako na mabondia wengineo? Mimi kwa mtazamo wangu nimeona ni miongoni mwa mabondia ambao haogopi kucheza na bondia yoyote, hasa wa ndani ambaye ni mkubwa, ambaye ana nguvu ama yupo vizuri. Unadhani utofauti wake mwingine ni upi?
Utofauti mwingine ni sio hiyo kwanza, cha kwanza sio muoga, ana confidence, lakini pia anapenda anachokifanya. Katika maisha ukipenda unachokifanya utakifanya katika perfect wa hali ya juu. Chingine mpaka mabondia wengine wanamuogopa. Kama juzi kati kuna pambano liliandaliwa bondia yake hakufika. So ni mtu ambaye ana uchungu, anataka apigane. Sasa uchungu wake wote aliofidia anatamani. Mtu ashakupiga, mimi nishakushuhudia pambano lake Kinesi pale alipigana na Sibu Ramadhani. Mpaka raundi za mwisho anapigana, yani anapenda tu kupigana, ni mvumilivu, unaweza kumpiga akadondoka anakuja. Ni mtu ambaye anafanya mazoezi kila itwayo leo. Ni mtu ambaye anapambana. Unajua uogopa sana mtu ambaye anafanya kile anachokifanya alafu yupo katika harakati za kujitafuta ajipate. So msikivu, mtu ambaye ulingoni anatulia, pia anapenda kupigana. Ogopa sana mtu ambaye anapenda kupigana kama mbubu, yani yule ni mbubu yule. Kwa hiyo huyo anapigana naye mpepeta sijui mchopecha huyo, ajipange.
Lole ni noma.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, huyu Mkali na ametoa hayo ama ametoa karata yake kwamba anaipeleka kwa LOREN JAPHET dhidi ya, vile vile amegusia hapo pambano la Oscar Richard na Tony Rashid, na ametaja hapo mabondia ambao anawakubali. Mimi ningependa kufahamu na mashabiki zako. Tumecheza na kadhaa hapa, tumecheza na Bella takriban mara sasa. Unataka wale wenyewe sasa.
Mimi sasa hivi mimi bwana napigana yote. As I told you before, me akija Twaha Kiduku, akija LOREN JAPHET mwenyewe huyo, hela ikiwekwa napiga, ikiwa sijui Twaha Kiduku, akiwa sijui yeyote ambaye anajua bwana ni boxing, lakini sio tu boxing yote. Mtu hata wewe ukikaa sawa bwana tunaenda tupigane na kupiga.
Siawezi.
Kwa hiyo kikubwa mimi ni unajua ngumi sio ugomvi, ngumi sio bifu, hasa ngumi za ulingoni, sio ngumi za kutafutana mtaani. Ngumi za ulingoni kuna sheria. Mimi naweza nikasema nenda kupigana Selemani Kidunda. Mwanajeshi anapiga ngumi, lakini tukifika pale ulingoni nishaikwa hela, mzigo ushawekwa. Najua sasa hapa raundi 10 na target raundi ya kwanza navumilia ngumi, raundi ya pili najivunja kama nilivyojivunjaga nani Mwakinyo Ulaya, yani mapema tu. Kwa inaonekana mkali kwenye record nitakuwa nishawekwa mkali wenu mchekeshaji haushai kupigana na Kidunda.
Alipigana
Hata kama Kidunda alishinda KO, lakini mimi sifa kwanza kwangu. Oya mwanangu anapigana, unataka kupigana na Kidunda. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni akili kikubwa cha kukubali kuingia ulingoni, ushindi wa kwanza. Kupigwa na mtu anayejua ngumi, ushindi wa pili.
kingine.
Sijajua. Kwa hiyo mimi nakupiga kwa hivyo, nakupiga kwa maneno kama kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi kio kwa hela, kio kwa mimi napiga na yote. Kuna mtu mmoja nimeona hata katika DAR Boxing Derby, sehemu moja aliniambia tuweko na Alidi Choko, sio mtu na Alidi nani?
Alichokola
Alidi Chokola sijui. Nikasema mimi hata huyo namtaka simjui. Alidi Chokola kwenye upande wa ngumi sana, lakini kaka mkubwa kama ana miaka 10 kwenye ngumi. Ikiwa kwa hela, simu kwa hela, mimi napigana naye mapema sana. Hiyo nafikio hiyo hata sehemu asikie huyo Alidi Chokola sijui Alidi nani huyo. Ikiwa kwa hela napigana naye kama upepo.
mambo msondo msondo.
Kama mkubwa tena naambia sikiza, mimi napenda ulingoni. Naenda kumpiga huyo mtu amini. Tap na tena napiga kuna tabasamu yani. Tata. Laza. Mimi mama wangu nipenda mimi nilikuwa kuna mahali nilikuwa napanda ulingoni. Sipigani kama na wengine, na ngumi zangu ambazo najua na tekniki kama 6 za ngumi. Naangalia mashabiki sasa hivi wako katika engo gani. Kama kuna pambano lilotoka mashabiki wamefurahi, wameshangilia, napiga ngumi mzuri. Kama mashabiki wamechoshwa, mimi napiga ngumi za furaha, yani unashangilia, unacheka, na kila kitu. Nakupa ngumi burudani.
Unaenda na hali ya hewa ya watazamaji.
Naenda na yale watazamaji. Watazamaji wakitaka tuzungumzie hivi tunafanya kwa hivyo, napiga hadi chokola sijui na nainama napiga mbavu changa, piga mpaka ambia rudi kwenye, alikuwa anaimba nyimbo zile Msondo, rudi kwenye ngoma za Msondo. Naenda napiga. Naenda kaka toka kwenye boka. Nampiga kuna mfundisha adabu. Hivyo.
Naam, huyo ni mkali wenu. Ukiwa unatazama interview yake ama unamfanyia interview yake, lazima ufurahi na wewe. Bila shaka hata wewe unafurahi, MB zako bure. Na hiyo ndio utamu wa kufanya interview na watu kama hawa ama comedian handsome pekee hapa Tanzania. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuja huku Goba na nilimfuata mkali wenu ni Jackson
Spakila.
Spakila. Wengi mnamfahamu kama mkali wenu, ila anaitwa Jackson Spakila.
Spakila hiyo Jackson Spakila.
Spakila.
Sababu babu yangu alikuwa anaitwa Spakila, yani jifikirie. Hiyo ni jina langu pesa vitambulisho ndugu yangu.
Spakila.
Mimi nimeandikiwa kwenye box, ngoja uone.
Jackson Spakila aka ama maarufu zaidi utapenda kumwita mkali wenu, ambaye ametuma karata yake kwa LOREN JAPHET dhidi ya Issa Nampepeche na bondia mwingine kati ya Oscar Richard na Tony Rashid. Ametuma kwa Oscar na ameweza kuzungumza mambo mbalimbali kupitia harakati zake za kimaisha. Kiufupi, mimi naitwa Hamadi Kombo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Boxing Safari. Tunasema Boxing Safari, chimbo la machampion.